Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Siku ya Jumapili. Lakini msimu huu Simba Sports Club katika dimba hili la Benjamin Mkapa wamekuwa hawana historia nzuri, wakitoa sare mchezo mmoja, lakini pia wakitoa suluhu mchezo mmoja. Hii labda kwa namna moja ama nyingine haiwapi pressure kuelekea mchezo huu?
Sisi Mkapa ni nyumbani kwetu, kama hujui. Labda niwakumbushe, si niwaambie. Waandishi nyinyi mnajua, lakini mnakuwa tu watu wa chokochoko wa kutaka kujua vya ndani. Sisi Benjamin Mkapa ni nyumbani kwetu. Nisikilize. Benjamin William Mkapa ni nyumbani kwetu, wengine ni wapangaji. Kodi zao zimeisha, tumwafukuza.
Eh? Kodi imeisha.
Narudia, Benjamin Mkapa sisi ni nyumbani kwetu. Wengine wapangaji, kodi zao zimeisha, tumwafukuza. Tumebaki wenye nyumba wenyewe ndo tumebaki. Sisi hapa ndo tumebaki wenye uwanja wetu. Na sisi Simba tunajua jukumu letu, tuna misimu. Huu ni msimu wa hamasa. Huu ni msimu wa kwenda kucheza klabu bingwa makundi. Show zetu tunazozikubali sisi wana Simba, furaha yetu, sehemu ya kuenjoy. Sisi mashabiki wa Simba tusiposhiriki makundi hatuna furaha. Sisi ndio furaha yetu jamani. Kuna watu wamejengua, wameondoka wenyewe, yani wameondoka.
Hawamo.
Wamejihesabu 1 2 3. Sisi hatua tuliokuwepo ni mbaya, sio kwetu. Twendeni tuachie wenyewe, tumebaki sisi wenyewe. Tunasemaje?
Umekimbia swali langu, mtatoboa mechi mbili mechi za hatua za awali hizi. Ushindi hata mechi.
Wewe ngoja, ngoja usimalize. Ngoja. Simba tulishai kupita kwenye kundi gumu tukiwa wabovu. Narudia, Simba tulishawahi kupita kwenye kundi gumu tukiwa wabovu.
Lakini Simba katika hatua za awali alishinda mechi zake.
Nisikilize. Hebu niache mimi niongee bwana.
Simba alishinda mechi zake katika hatua za awali.
Niache niongee mimi, niache mwandishi umenioji mimi. Natamani na umenioji, natamani nikujibu.
Nakuuliza.
Simba tulishavuka kwenye kundi gumu tukiwa wabovu. Simba tulishapita kwenye kundi rahisi tukiwa wazima. Simba sisi ndio tumeshikilia bango juu kuibeba Tanzania na bendera yake katika michuano ya Afrika. Nampongeza engineer mimi hapa Mandala. Na mimi nampongeza engineer. Jamani mimi hapa nampongeza engineer.
Rais wa watani.
Unajua nampongeza nini?
Injinia yupi kwanza Mandala?
Unajua nampongeza nini?
Injinia yupi kwanza?
Amefanya nini mpaka unampongeza?
Nampongeza engineer Hersi, unajua nampongeza.
Amefanya nini?
Uliza nampongeza nini bora ulize.
Unampongeza kwa kipi?
Nampongeza engineer kwa kuwa na maono ya kuona mbali.
Kwamba
Engineer kaona kwamba kwa kikosi changu cha Yanga hiki siwezi kwenda robo, ndio maana akaweka target yangu mimi ni makundi. Nampongeza kwa kuona mbali kwamba kwa kikosi changu siwezi kwenda robo, target yangu mimi ni makundi. Huyo engineer apewe pongezi. Hakuishia hapo, akaona mbali tena kwa kuto kuutia aibu uwanja Benjamin William Mkapa. Bora tukatolewe Zanzibar,
Kwamba waliona kwamba kwa Mkapa kuna
watatolewa kwa kuepusha aibu ya uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa sababu uwanja wa Benjamin William Mkapa kuna tangazo limewekwa, kama unajihisi hautoboi kwenda robo finali, ondoka.
tangazo hilo.
Pale Benjamin Mkapa limewekwa tangazo, kama unaona huwezi kutoboa kwenda robo finali, ondoka. Yanga wameamua ondoka wenyewe. Wameona lile tangazo, wameona wasije wakatia aibu nchi, wameamua waondoke. Yanga hawezi kupita kwenye ile kundi. Yanga hapiti. Yanga hawezi kupita. Unajua mnaweza msinielewe kwa nini nakwambia Yanga hawezi kupita. Simaanishi kwamba kundi la Simba ni rahisi, no. Kundi la Simba sisi tunaliona rahisi kulingana na ubora wa Simba wenyewe jinsi ilivyo. Kundi la Yanga tunaliona gumu kwa sababu kwa ubovu wa kikosi cha Yanga kilivyo. Yanga na kikosi kibovu. Kama mjui, Yanga ndio timu dhaifu dunia nzima. Timu rahisi kupola mipira.
Young Africans hao.
Ya, leo hii Simba tunajitamba, tunavimba hivi, tunavimba kwa sababu tuna kikosi bora. Tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika na watangazia Watanzania na waandishi. Simba ndio bingwa wa Afrika msimu huu.
Kuna hapo kuna National Ahli, kuna Esperance, kuna Mamelodi, kuna Pyramid Mandala.
Na nisikilize basi. Wewe, hebu wewe nisikilize. Nisikilize. Natangazia umma na Afrika na dunia. Simba ndio bingwa mpya wa Afrika.
Mandala, Mandala mpira uchezi mdomoni.
Simba, ni wewe nisikilize Simba.
Mandala, mpira uchezi mdomoni Mandala.
Hapa tunaongelea Simba hapa, sio Yanga.
Ndio.
Simba ndio bingwa wa Afrika.
Ana quality hiyo.
Simba ndio bingwa wa Afrika. Una kikosi chenye thamani namba 4 barani Afrika. Una kikosi chenye quality namba 2.
Simba mpaka sasa hivi imepiga pasi 750,000 kwa mechi zote.
Mechi nne za
Simba imepiga pasi 750,000 katika mechi zote alizocheza Simba Sports.
klabu bingwa peke yake ama na ligi
Zote ukijumlisha pasi 700,000. Timu yenye quality namba 2 barani Afrika Simba ndio anaenda kuwa bingwa wa Afrika. Leo hii nani nitajie nani?
Kuna giant timu kibao, kuna Mamelodi, kuna Express, kuna Wydad,
Mama timu ya kawaida sasa hivi. Timu ya kawaida sasa hivi kwa Simba. Zipo timu za kuziogopa, sio Simba.
kuna Ahali.
Nisikilize, leo nimejaribu kuifuatilia wale watu wanakushindana na Yanga Jumamosi. Nimewafuatilia sana.
Faraba.
Ile timu haina rekodi nzuri. Ile timu rekodi yake kawaida, kweli alishakuwa bingwa, ila alishakuwa bingwa mara moja. Ile timu ishakuchukua bingwa wa klabu bingwa mara moja. Ile timu Farabat imechukua bingwa mara moja. Umeelewa? Imeanzishwa mwaka 1958 ile timu. Timu ni nzuri lakini haina rekodi hiyo. Lakini je, Yanga una quality? Una quality ya kucompete ili upite? Una quality hiyo?
Eh bwana Mandala, tuzungumzie kidogo rafiki yako wa karibu bwana. Hii leo kwenye mitandao ya kijamii imeonekana kama wamemshikilia Mchome.
Nani? Nani? Ah, sasa hayo mambo ya kiserikali mimi siwezi kuingilia. Mambo ya kiserikali mimi siwezi kuingilia jamani. Msinitie hatiani wala msinitie matatani mtoto wa watu. Mimi siwezi kuingilia masuala ya hatiani, siwezi jua na nasikia tunaona mitandaoni. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji, siwezi kuhoji, siwezi kuuliza chochote. Umenielewa bwana? Mimi nipo kwa ajili ya kuongelea mpira. Mimi nipo kwa ajili ya kuzungumza mpira wa Tanzania.
Kwani Mchome
Kama hujui nisikilize. Kama hujui mimi ni mwenyekiti. Kuna chama kipo.
ndio kimesajiliwa hicho?
Ah. Je, mpo wapi? Kuna chama kipo. Chama cha watetezi na yani chama cha waandamizi na watetezi wa mpira Tanzania.
Kimesajiliwa Mandala.
Sisi kazi yetu ni kutetea mpira. Tukimuona mchezaji anadhulumiwa, tukimuona tajiri anadhulumiwa, sisi kazi yetu ni kutetea. Tumemtetea Ndambwila na yake kalipwa. Leo hii nataka nimtetee tajiri wa mpira hapa Tanzania. Kuna watu wanataka muhujumu.
Nani?
Kuna watu wanataka chezee hela zake. Haribu GSM anataka tuachezee hela zake. Haribu GSM katengeneza jezi za Yanga za msimu huu. Mara ya kwanza watu hawajanunua jezi, zimedoda. Zipo kwenye magodauni mpaka anauza 2 kwa 1. Leo hii wanataka kutengeneza jezi nyingine za klabu bingwa. Haribu, kama mimi mwenyekiti wa utetezi wa mpira Tanzania, na kuomba usije ukatengeneza jezi mpaka amalize jezi za ligi kuu kununua. Ziishe. Zikiisha ndo watengenezwe jezi. Kama hawezi kununua jezi za ligi kuu asitengenezwe jezi. Wafanye jezi zile zile klabu bingwa. Ah, mimi siwezi. Wewe mwandishi nisikilize. Haya mambo ya kiserikali. Mambo yapo katika jamhuri. Mambo yapo katika mambo ya kipolisi. Ah, mimi niongelee mimi wapi na wapi sasa?
Labda taarifa za chini chini ulivyosikia.
Yaani kwa kile alichokuwa anakifanya.
Ah,
Si alikuwa anauzungumzia mpira lakini
mimi sipo huko. Mimi sio mwanasiasa shake. Mimi ni football man. Hey, brother.
Kwani Mchome ameongelea mambo ya kisiasa?
Mimi sipo bana, mimi sijui jamani, mnaniingiza wapi ndugu zangu? Shida yenu mimi nini? Haya, shida yenu nini? Haya, niambie mwandishi, shida yako nini?
Rafiki yako wa karibu mliokuwa mnaenda kuangalia mpira wote.
Ah, haya masuala ya kiurafiki na masuala ya mtu binafsi private usije ukachanganya.
Kwani alishawahi kuzungumza baya kuhusu mpira?
Mimi sijui. Wewe unafuatilia. Wewe hujawahi kumhoji Mchome?
Mzize Clement. Mzize! Attention please.